Kabisa. Yesu anasemaje? Huyu anasema hayuko tayari. Hebu teremka 26.
Inasema na kila asikiaye haya maneno yangu,
Ehe, ehe. Na kila atakayesikia hayo maneno yangu ya mimi kuenda msikitini, ehe, naam, huyo ambaye amesikia hiyo maneno ya Yesu kwenda msikitini na usifanye, usiende msikitini,
inarudia ikisema na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
mpe. Unasikia maneno ya Yesu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
John.
John. Niliona umesimama hapa, umesikiliza, umeamua mwenyewe kuwa Muislamu.
Naam.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hamna.
Mwenyewe tu.
Ndio.
Nini kile kufanya uwe Muislamu?
Mambo mengi.
Kama
Jinsi ninavyoona Waislamu wakifanya si the same na Wakristo.
unajisikitikia kuwa Mkristo ama unajivunia? Are you proud to be Christian or unajisikitikia?
Najivunia kuwa.
Unajivunia kuwa Mkristo. Ndio maana mimi nakupa hongera kwa sababu shujaa ndo anakaa pale na anauliza swali, si ni kweli? Mimi ni Muislamu, namwamini Yesu ni mtume wa Mungu, alikuwa Muislamu kama mimi, hakuwahi kufa msalabani, si mtoto ya Mungu wala si mwana wa Mungu, si Mungu, na ndo imani yangu. Na wewe je, una swali?
Sina swali.
Mimi nikuulize,
Uliza.
unampenda Yesu?
Ndio, nampenda.
Mbona hutaki kumfuata?
Kumfuata kivipi?
Mbona hutaki kumfuata kama unampenda kweli?
Wapi? Nimfuate wapi?
Wacha nimuulize Yesu, ulikuwa unataka akufuate wapi? Luka 4:16.
Akaenda Nazareti alipolelewa,
Huyu ni Yesu. Ngoja, enda polepole. Huyu ni Yesu akaenda Nazareti, ehe.
hapo alipolelewa.
Na huko Nazareti ndo mahali huyu Yesu amelelewa.
Inazidi kusema na siku ya Sabato
Ehe. Ilipofika siku ya ibada, Sabato ni siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ehe, ilivyokuwa desturi yake. Mpe nini maana ya desturi?
Anayo.
Kawaida. Kwa hivyo kawaida ya Yesu, ukitaka kumfuata, ikifika siku ya Sabato, siku ya ibada, anaingia kuabudu katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Kwa hivyo wewe ukimfuata Yesu unafaa kuenda nyumba inaitwaje? Sinagogi. Maana yake nini? Ndio tujue kama unamfuata au humfuati.
Mahali ya kuabudu.
Wewe unaenda kanisani na Yesu ameenda nyumba gani?
Sinagogi.
Sinagogi. Maana yake nini? Haujui, sio eh? Hata mimi sijui, ni Biblia inafaa kutueleza, si ni kweli? Ikitueleza sio utafuata. Waliotafsiri Biblia walioongozwa na Roho Mtakatifu walitafsiri neno sinagogi wakasema ni Kiyahudi, na Wayahudi ndo walijenga. Walijenga nyumba gani kwa Kiswahili? Soma, mpe asome mwenyewe, mpe asome. Si amepelekwa shule, fees amelipiwa. Soma hapo. Sinagogi maana yake?
Msikiti wa Wayahudi.
Oh, sinagogi ni Kiyahudi, kwa Kiswahili ni msikiti waliojenga kina nani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nyumba ya ibada ambayo kwa Kiswahili inaitwaje?
Msikiti.
Kwa hivyo wewe ukimfuata Yesu utaenda wapi? Na ukienda msikitini watu watasema umekuwa nani?
Muslim.
Kumbe Biblia inataka uwe nani? Ah? Nini? Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muslim.
Aha, ndio maana mimi nakwambia mbona hutaki kufuata Yesu? Tulishangaa. Sisi tukienda msikitini tunakumbuka Yesu pia aliendaga wapi?
Msikitini.
Lakini wewe huendi msikitini?
Siendi.
Huendi. Unafaa uende msikitini. 7:24, sikiliza Yesu anasemaje Mathayo. Baba, hebu habari yako? Hebu ingia ndani kidogo nikusalamie. Unaitwa nani?
Abubakar.
Oh, Muislamu eh?
Haya, kaa chini basi vizuri. Nifikiri wanataka kuchukua mic bwana, nikashangaa. Nimeona huyo pastor sasa anataka kuchukua mic. Amekasirika nini? Nikashangaa sasa. Soma hiyo Mathayo 5:24 kama sijakosea.
Inasema mwalimu wangu, basi kila asikiaye haya maneno yangu
Ehe. Yesu anasema kila asikiaye hayo maneno yangu ya mimi kwenda msikitini, na ukiyafanya ukaenda msikitini,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili anayo.
mpatie. Unasikia maneno ya Yesu? Anasema ukiyafanya hayo maneno yake ya yeye kwenda msikitini na wewe ukaenda, Yesu anasema uko na nini? Unataka kuwa na akili, si ndio?
Maiki imeisha betri hiyo.
Si unataka kuwa na akili? Si unataka kuwa na akili ama hutaki kuwa na akili? Ongea kwa maiki nikusikie sauti.
Niko na akili.
Uko na akili. Kwa hivyo mwenye akili Yesu anasema anaendaga wapi? Kwa hivyo unafaa hiyo akili yako utumie uende wapi? Wapi? Uko tayari? Uko tayari? Hata uko tayari kabisa? Yesu anasemaje? Huyu anasema hayuko tayari. Hebu teremka 26.
Inasema na kila asikiaye haya maneno yangu,
Na kila atakayesikia hayo maneno yangu ya mimi kwenda msikitini,
inarudia ikisema na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye
naam, huyo ambaye amesikia hiyo maneno ya Yesu kwenda msikitini na usifanye, usiende msikitini,
atafananishwa na mtu mpumbavu.
mpe. Unasikia maneno ya Yesu? Anasema usipoenda utakuwa nani?
Pumbavu.
Na Kibaki akiona mtu hana akili alikuwa anaita nani? Unataka kuwa na akili au ubaki mpumbavu? Nikuulize swali nyingine. Yesu akikupa zawadi utachukua?
Nitachukua.
Na ukikataa, kwa sababu hata sasa msikiti umekataa kwenda, utachukua? Yesu akikupa zawadi utachukua?
Nitachukua.
Hautakataa kama ile ya kwanza.
Hapana.
Hiyo pia utachukua. Luka 3:11. Sikiliza zawadi ya Yesu anakupa. Hiyo ukikata sasa shauri yako.
Inasema
Wakristo wanaosikia karibuni, hebu wale ambao wana maswali wakuje. Hapa ni uwanja wa maswali na majibu. Kama kuna Mkristo ana swali akae hapo.
mwalimu wangu 3:11 inasema kawajibu akiwaambia.
Naam. Inasemaje? Yesu ndo anajibu. Sikiliza, huyu ni Yesu anajibu. Anajibu akiwaambiaje?
Inazidi kusema mwenye kanzu mbili
Yesu anaambia, anasema mwenye kanzu mbili asiye na kanzu mpe.
na ampe
Unasikia Yesu anatoa zawadi, anasema mtu yeyote ambaye ako na kanzu ngapi ampatie, na asiye na nini na nini.
Siye na kanzu.
Mimi niko na mbili, nikikupa moja kama Yesu alivyoniagiza nikupe kama zawadi, ukivaa hiyo kanzu watu watasema umekuwa dini gani?
Mwislamu.
Kumbe Yesu anakupa zawadi, uwe nani?
Mwislamu.
Uko tayari?
Kwa sahii, unajua sahii naenda, hebu niende nijipange kesho ni sababu naenda kazi.
Ujipange vizuri.
Sahii naenda.
Angalia, huyu ni Yesu anaongea. Ukienda kule saa hii, si kesho kama Jumamosi ama Jumapili unaenda kanisani, si unaamini ni nyumba ya Mungu?
Ndio.
Sasa mimi nauliza Mungu mwenyewe, nyumba yake kuna nani? Ndo ukimwona uingie, na ukimkosa usiingie. Sawa? Si tunamuuliza Mungu, hiyo ni ya ngapi sasa? Ya tatu. Usikatae hiyo ya tatu, hiyo ndo ya mwisho. Kwa sababu sisi msikitini kuna mashekh, usisikie shekh
Nimesikia.
shekh, na kanisani kuna pasta, mchungaji, si ni kweli?
Ni kweli.
Yote ni nyumba ya ibada, si ni kweli? Kanisani kuna shekh
Hapana.
na msikitini kuna pasta.
No.
Kwa hivyo ukienda nyumba ya Mungu ukiona nani ndio unafaa Kuingia nauliza Biblia, Nehemia 12:40. Nehemia 12:40.
Nehemia.
Ukiona nyumba ya Mungu haina huyo mtu, wewe toroka. Hiyo ni ya tatu, na niko na mpaka 5 ama 10, na zote ukikataa ni yako. Sisi yetu ni wama alaina illa albalaghul mubin.
Naam.
Haya, niweke
Takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Aya, pelekeni kiti, anataka kusilimu huyo ndugu yetu. Mtu yeyote anayetaka kuwa Muislamu akaribia, mashallah, pelekeni kiti huko, amejichukulia mwenyewe na kiti yake. 12:40 soma.
Niko hapo mwalimu wangu, 12:40 kitabu cha Nehemia.
12:40 Nehemia.
42 na
Sikiliza sasa hiyo, ukienda nyumbani kwa nyumba ya Mungu sikilize.
42.
Duka duka galalu duka, songeni nyuma. Ehe.
42 mwalimu wangu.
12:40.
Inasema 40.
Ehe.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
Ehe. Walisimama mikutano miwili yao.
walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Mpe. Hii ni mikutano ngapi?
Mbili.
Ndani ya nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ongea kwa sauti nikusikie.
Ya Mungu.
Kumbe hii mkutano iko ndani ya nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ni kina nani walikuwa ndani? Ndio tujue hiyo nyumba ya Mungu inaitwaje.
Na mimi
Kwanza wa kwanza ni Nehemia ya mashehe.
na nusu ya mashehe.
Mpe. Unasikia maneno ya Mungu? Anasema Mungu nyumba yake kuna Nehemia ambaye ni kiongozi na
Mashehe.
ukiona nyumba ya Mungu ndani kuna mashehe, unajua hiyo ni nyumba gani?
Ya Mungu.
Eh?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hivyo Biblia na Mungu wanataka uende kwa watu wanaitwaje?
Mashehe.
Sio mapasta, sawa? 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 Si ndio hivyo? Si ndio Biblia imeandikwa? Sasa ukienda kwa mashekhe kama ilivyosema Biblia, watu watasema umekuwa dini gani?
Aki
Ukienda kwa mashekhe kwenye nyumba ya Mungu, usiende kwa mapasta kama vile Biblia inasema uende kwa mashehe. Watu wakikuona unaenda kwa mashehe, mashehe hao watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uende nyumba ya Mungu, wewe nani?
Muislamu.
Utakataa pia hiyo? Hebu rafiki yangu, habari yako, unaitwa nani? Mashaallah. Hebu baba nisalamie, habari yako? Unaitwa nani? Eh? Simon. Hebu njoo kidogo Simon nikusalamie. Hebu mpatieni Simon pia kiti, hebu very special person, mpeni kiti Simon. Mpatieni kiti. Sasa rafiki yangu unasemaje? Uko tayari? Kuna mtu anataka kuwa Muislamu, angalia vile mtu anakuwaga Muislamu. Sisi hatuingizi mtu ndani ya maji. Sawa eh? Sasa sikiliza, mtu akitaka kuwa Muislamu anakuwa Muislamu vipi? Mpe. Na wewe ukiamua uniambie, mpatie huyu kijana. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
John.
John, niliona umesimama hapa umesikiliza. Umeamua mwenyewe kuwa Muislamu.
Naam.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hamna.
Mwenyewe tu.
Ndio.
Nini kile kufanya uwe Muislamu?
Mambo mengi.
Kama
Jinsi ninavyoona Waislamu wakifanya si the same na Wakristo.
jinsi Waislamu wanavyo
Mhubiri Mungu.
vile wanavyohubiri Mungu na wanavyotoa maandiko na wanavyoweka ukweli wazi, sio eh?
Naam.
Kwa hivyo umeamua uwe Muislamu mwenyewe.
Ndio.
Basi kuwa Muislamu ni maneno mawili tu, ukiyatamka kutoka kwa moyo wako ushakuwa Muislamu. Sasa onyesha moja kwa kidole, onyesha moja kuashiria Mwenyezi Mungu ni moja. Sema ashhadu an
Ashhadu Ali
sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Muhammad Rasul wahi.
anna Muhammad Muhammad Rasulu Lahi. Sema nimekubali kwa moyo,
Nimekubali kwa moyo
Na kusema kwa ulimi
na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu
bila kulazimishwa ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Onyesha moja, mmoja, naye ni Allah.
mmoja mmoja, naye ni Allah.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu, takbir! Tayari hayo ushakuwa Muislamu. Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu ni mja,
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Isa Yesu mja
kiumbe, mtume wa Mungu.
kiumbe mtume wa Mungu.
Takbir! Kwa hayo machache ushakuwa Muislamu tayari, kwa kukubali Mungu ni mmoja na kubali mitume wa Mungu. Yesu mtume wa Mungu, Muhammad mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, Ibrahim mtume wa Mungu, mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa kukubali kwao na ukamkubali Mwenyezi Mungu mmoja, tayari ushakuwa Muislamu.
Asante.
Basi ulikuwa unaitwa John, sasa hii utapewa jina mpya 62:2 Isaia. Sikiliza hiyo habari, kisha uwe Muislamu biidhnillah, uchague jina nzuri. Majina yako mengi, yako mengi. Kuna Muhammadi, kuna Idris, kuna Musa, na majina Waislamu leteni, mpatie asome Isaia 62:2. Isaia 62 tu kama sijakosea.
62:2 inasema na mataifa wataiona haki yako.
Inasemaje? Mataifa wataiona haki yako, ushachukua njia, maamuzi ya sawa.
Inazidi kusema na wafalme wote watauona utukufu wako,
Utakuwa mtukufu tayari, umesamehewa madhambi yako, nawe jipya mpe.
nawe utaitwa jina jipya. Anayo
Majina ni kwa ajili ya kujuana, utapewa jina mpya sasa ya Kiislamu ili watu wakujue ni Muislamu. Sawa eh? Ungependa jina gani? Yako mengi. Musa ni Muislamu, Ibrahim, Yahya, Ismail, Isa, Muhammadi, jina gani ingine? Yusuf, gani ingine? Isa, Jibril, yako mengi tu. Ungependa jina gani rafiki yangu?
Muhammad.
Muhammad. Takbir, takbir! Basi utakuwa unaitwa Muhammad. Amechukua jina anaitwa Muhammad. Wakati ulikuwa unaitwa John, sasa maghrib haijaisha, sasa unaitwa Muhammad. Uliamka ukiwa si Muislamu, lakini biidhnillah leo unalala ukiwa Muislamu. Takbir! 9:23 Qur'ani, sikiliza maneno hiyo. 9:26 Qur'ani kama sijakosea.
9
Ndio niende kwa 9:26, sikiliza hiyo.
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Kisha kuna huyu bwana naye amekaa hapo, sijui anataka kuwa Muislamu. Soma hiyo 9:26.
26 inasema kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake.
20 ngapi unasoma?
9:26.
27. Walisamehewa madhambi ya kisilimu. Soma 27.
27 inasema kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu
Baada ya haya Mwenyezi Mungu
atawasamehe awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie.
watafanyaje? Watasilimu. Mpe.
Anayo
Sasa ushasamehewa, maadamu ushasilimu, basi Mungu ameshakukubalia, ushasamehewa madhambi yako, kuanzia leo huna dhambi. Sasa leo unaanza kuandikiwa. Na Uislamu una msukosuko mwingi sana. Usijaji Uislamu kupitia Waislamu. Waislamu ni binadamu, anaweza akakosea, lakini Uislamu haikosei abadan. Ndo dini ya Mungu, ndo dini ya haki. Unaweza kumkuta mtu katika dini uliyokuwa nayo mbaya, ile dini isiyokuwa ya Mungu, unaweza kumkuta kuna mwingine hapa akafanya maovu kama yale. Ulikuwa unaona watu wanakunywa pombe, si ni kweli? Ukakuta Muislamu mwingine anakunywa pombe, sio Uislamu, huyo ni Muislamu amekosea, sawa eh? Muislamu akikutukana si Uislamu umekutukana, ni mtu binafsi amekukosea, si ni kweli eh? Sasa umefuata dini ya Mungu inaitwa Uislamu. Welcome my friend. Mpe huyu naye nimsikie na yeye. Ndugu yangu, vipi na wewe?
Nzuri sana.
Unataka kuwa Muislamu kama yule?
Hapana, si sahi.
Bado. Hebu mpe yule wa mwanzo kama na chukua kitu uje hapa. Mpe yule. Rafiki yangu ushaamua?
Bado.
Bado unafikiria fikiria. Kama yuko mwingine anataka kuwa Muislamu aje. Waislamu takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Sisi yetu ni wama alaina illa albalaghul mubin.
Illa albalaghul mubin.
Wewe fikiria swali ya kuniuliza, swali ambayo inaweza ikakufanya ukatoka katika madhambi ulio na ikakutoa katika dini ulionayo uje katika haki. Waislamu takbir.